Assalamu alaikum. Leo twendeni shamba kidogo tukatafute aloe vera guys. Nawambianga tuko na kashamba ketu ka aloe vera, na imagine kuna mtu anaweza kuwa ako Kenya na hana kakitu kama haka. Hauna ka garden kako kenye umepanda katudawa, eh? Yaani ukitaka haka unaenda unachukua, ukitaka hii unaenda unachukua. Na unajua hata ukisema uko Nairobi, hii aloe vera unaweza ukapanda kwa mkebe tu kama maua, eh? Kama maua na ikagrow. Ukitaka kutengeneza nywele, ukitaka ya kukunywa, ukitaka kujipaka uso, eh? Aloe vera iko na matumizi nyingi sana, iko na faida nyingi sana, na aloe vera ndio king, mfalume wa herbs. Aloe vera ni mfalume, Ni dawa nzuri sana. Kwa hivyo leo nimeweza kutengeneza aloe vera, carrot, beetroot, apple green, machungwa, na kuna ndimu, kuna hii turmeric na kuna ginger. So nikatengeneza ka juice kazuri, na hii juice ilikuwa ya Waiguru. Kumbe mimi nashindangwa, ai, Waiguru siku hizi ananiambianga nifanyie hii, nifanyie hii, nitengenezee hii. Kumbe nikinunua vitu zangu anakujanga anaangalia. Kama juzi ananiuliza kuna mamboga fulani alikuwa ananiuliza na hizi ni za nini? Nikamuelezea, akanunua na nikampikia. So kumbe mimi nikienda kulala anakujanga kuangalia vitu zangu, tu madawa. Na cause mimi madawa zangu, kwanza yeye mwenyewe ndo aliniambia hizi madawa zako andikanga jina, ndio ni mtu asichukue atupe ama atumie akidhania ni hizi baharati, hizi vitu za chakula. Kwa hivyo mimi Waiguru asubuhi akaniambia nimtengenezee juice yake na nimwekee aloe vera, kwa sababu amekuwa akiona kwa Mulika Mwizi kila wakati anaonanga nikitengeneza nikikunywa, na anaona nikitengeneza hizi matunda. Baadhi yeye namtengenezeanga hii ingine, lakini sijai mwekea aloe vera, but aliniambia niwekee aloe vera kwa sababu aliniambia anaonanga tukikunywa. Ndio nikamwambia faida zake na nikamwambia ni nzuri sana. Akaniambia leo asubuhi nimtengeneze, nikamtengenezea juice yake, ndio hii amekunywa na amefurahia sana. Ameniambia kumbe hata sio kali. Nikamwambia ni venye nimechanganya na hizo vitu zote, na hii mchanganyiko inaenda kukupatia faida kubwa sana. Na Waiguru akakunywa, na yenye imebaki akaniambia chukua ukakunywe na hii. Nikamwambia asante. Kwa hivyo pia mimi nikakuwa nimepata kidawa kia nguvu asubuhi, kwa sababu sometimes guys, vitu kama hizi ninaweza nika afford tu mara moja, maybe nimeenda supermarket mwisho wa mwezi nimejinunulia nini nini nini, nikakuja nikatengeneza hizi vitu maybe mara ngapi kwa wiki. Pesa ikiisha zinaishia hapo. Lakini sasa si unaona kama yani leo nimeweza kukunywa dawa nzuri sana ghafla tu, yani ghafla, kwa sababu Waiguru hizi vitu zote ako nazo. Na sometimes huwezi anza kuja kuchukua vitu ati umechukua hii umechukua hii, unaanza kujitengenezea vitu zako. Sometimes una chill tu. So nimefurahi sana, na Waiguru ameniambia anaonanga nikitengeneza. Ni ile tu hawezi taka kuniambia kama ni anaonanga kwa YouTube. So nimeshuku pia hizi vitu ni kama pia anaonanga kwa YouTube. Na guys, zile vitu zote mimi nawafanyianga hapa, Waiguru anakuanga akiona kwa Mulika Mwizi. Kwa hivyo yeye aliniambia anaonanga, sometimes anakujanga anapata vitu hapo anashindwa ni nini, na Waiguru akaniambia ameona nimeimarisha afya yangu, kwa sababu kitambo nilikuwa nikienda hospitali mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hivyo saa hizi siendangi hospitali. Kwa hivyo pia yeye ameniambia kama hizi vitu zenye unakulanga ndio zinakusaidia, hata mimi nataka nikuwe ukitengeneza ukuwe unaniekea. Nikamwambia basi sawa. Kwa hivyo hizi vitu za kiasili ni nzuri na zinafanya kazi na zinatusaidia. Sasa hapo ninaonja yenye after amebakisha, ndio hii yenye amebakisha, ameniambia nikuje nikunywe. Imetoa tu glasi moja na nikabakishia brother yangu kanusu pia yeye akunywe. So guys, zingatia hizi vitu zote nawafunzanga hapa. Hizo vitu zote zina faida sana kwa miili yetu, tena sana zaidi guys. Juu mimi Waiguru ameona ushahidi na afya yangu. Mi nilikuwa mnono na hizi vitu pia zimenisaidia ku lose weight, alafu si ile una lose weight kabisa. Yaani una lose weight kulingana Na afya, una lose nini be healthy. So niliwezanga ku lose weight ambayo nilikuwa nimeambiwa na daktari ni lose weight, na nimeweza kuimarisha afya yangu kupitia tu hizi vitu zenye ziko hapo jikoni. Imagine carrot, turmeric, beetroot, si mnaona hiyo ni ya Waiguru, hii si nini yetu. Kwa hivyo ilikuwa ni juisi yake, nikapiga picha hapo na alhamdulillah. So guys, jaribu imarisha afya yako hata wewe, ukuwe daktari wako mwenyewe pale na utapenda sana, na usisahau kulike the video.